Wanaweza rudi.
Sawa.
Ituletea na other means ya kutafuta hata nani apart from kutumia hii gold market.
Hata
Ambayo
ndio hao. Unaona hawa watu wenye wanachukua Senate wanaenda wanatoa copper, wanatoa mercury, wanatoa
Sambo iko kidogo.
Sasa Nimenunua mawe.
Ikiwa imepatikana ya kwamba kuna 6.8 billion ziko hapa, alafu sisi huko juu tunakaa kwa njaa, hatuwezi kubali kaa kwa pesa na njaa inatuuma. Watoto wetu hawana kazi na pesa iko hapa chini, tunakalia hiyo pesa ifanye kazi gani? Nani atakuja kula hiyo pesa? Na hakuna mtu mwingine anaweza kuifikia. Kuna kampuni zimewahi kuwa hapa, Capital imekuwa ikaenda, Acacia imekuwa ikaenda, hawakutupea hiyo report. Kama Shanta wamekuja na wamesema kuna 680 billion iko hapa, serikali ikubali wakuja wafanye, watoe hiyo pesa.
Watu wa nje ndio walikuja waka infringe our people, our people wakaanza maneno ya ku riot.
Mkuwe macho, msikubali mtu atoke kule nje akuja anunue mashamba yetu hapa, ili mradi kikuja ndio apate nafasi ya kuuza hiyo shamba, apate ile pesa mingi. Tukiendelea kupinga sana, alafu serikali ikuje kufanya hii mradi kwa nguvu, tutaenda hasara.
Mama, mara nyingi tunalala nje, tumeogopa. Hata wengine tunatamani tulale juu ya miti juu sasa vita imekuwa mingi. CS wa mining akuje atuambie map inafika wapi, then specifically wa deal na watu wale wako affected. Sisi hatupingi kampuni, tunataka kampuni kuja, hata ingekuja jana, lakini ni vile they are dealing with wrong people, cartels. If at all napata ile kidogo kwa ile mchanga na wamesema yenye iko chini ni mingi, si tutapata faida kubwa kuliko ile napata saa hii.
70% of the total cost, total money hii 680 billion itaenda kwa national government, 20% inaenda kwa county government na 1% itakuwa kwa community pale watakuwa wanachimba madini. Tunatarajia hiyo pesa itajenga mashule, itatengeza hata stima, itaweza kutengeneza masipitali, vitu kama maji tutapata.
If we can be raised to be 2%, because 1% it is 6.8 billion. And if they give us another extra 1% to become 2%, it will be very good, because now the increment of the royalty in terms of money, tutakuwa tumepata pesa nzuri yenye itasaidia watu wetu. Another percentage also which is now raised, 70% national, 30% county, then 10% sisi tunapewa kama locals. That percent also I want the MP of this constituency apeleke bungeni that percentage of 10% watuongezeke tukiwa 15 ama 20, we shall be very happy because our people will now benefit 100%.
Youth wakuwe mstari ya mbele, wawakalishe tupate kuelimishwa. Juu vijana wengi wamesoma lakini hawana kazi, so wako na wasiwasi hapa penye wanatoa chakula yao kila siku.
Huu mradi unapokuja, tunataka youth wengi wapate nafasi hapa, wapate kazi. Tunataka Ikolomani ikue, you have to a big change hapa Ikolomani.
Tunahitaji wakuja watujengee soko, a modern market, kama zile soko ambazo ziko kwa nchi zingine, kwa sababu hiyo soko mvua ikinyesha ni ngumu sana watu kufanya biashara hapo. Ya pili, wakuja watuchimbie maji. Soko ni kubwa, wafanyabiashara wamekuwa wengi, wametoka kutoka other countries, seven other countries wanaishi kwa hiyo soko. Population yake imeongezeka.
Nataka PS afanye haraka Alete hizo courses, alafu hao watoto wetu faidike wakitoka huko wakuja wafanye kazi ambayo wanajua, kwa sababu tunajua hii kampuni ikikuja inataka iemploy watu.
Tumeajiri vijana, tumeajiri watu wengi ambao wanafanya kazi kwa mashamba yetu, na tunaomba kama shamba itakuja, Shanta kama itakuja, ije na mambo ya kuinua uchumi kwa community yetu, maana mnaona jinsi community inavyokaa.
Shanta wakikuja, tukuwe na mpangilio mzuri ambapo wanaweza support biashara kwa kupatia wafanyabiashara some soft loans ambazo wanaweza chukua wakiimprove biashara yao. Alafu mabarabara za kuleta hii biashara ya farm inputs.
Shanta has agreed to coexist with the artisanal miners. So according to me, I even went further and asked, kuna usaidizi tutatoa hapo, tutapata kutoka kwa hawa watu wa Shanta? Wakasema they are ready to assist. We do safe mining for as long as tumejiregulate vizuri.
Hawa watu wa artisanal mining waendelee kufanya kazi yao, kwa sababu saa kama hii, kazi kama hii inafanyika hapa, hao wenye wanafanya hawapati kitu sana, lakini yenye inaenda hapo chini ikitoka ikiwe leaching ndio pesa iko.
Kama yenyewe tuko na mahali ya kufanya kazi, tuendelee kupata chakula yetu ya kila siku. Mimi binafsi sasa sioni shida na hii kampuni yenye inataka kufanya nini, yenye nayo inaendelea na miradi yao.
Wawe na mpango ili foreigners wasikuje waanze kuchukua ile libuye yetu.
Ni watu kukaa chini na kuambiwa hapa ndio pahali sisi watu wa Shanta tunafanya kazi, na artisanal miners wapewe pia, wahamasishwe, waambiwe hakuna kuvurutana katika hii biashara.
Tunajua kutakuwa na relocation, but it has to be minimal relocation na ikuwe structured, and our people should be compensated well kulingana na rates zile ziko.
Ikiwa watatupatia full compensation yote, hata ikiwa kwa dollars tutakubaliana na wao kuja tufanye kazi pamoja, ili kwamba hawa watu wengine ambao tumeajiri hao, hiyo the remains yenye watatoa yenye inaitwa libuyu, hawa mama wafaidike ndani yao, sababu tunaona ya kwamba wanapata hapo ajira yao ya kila siku.
Watacompensate wababa kwa sababu ya title deed zao, lakini naomba pia serikali tuangalie sisi kama wamama, wakati watakuwa wana compensate pia wajue sisi wamama tuna kazi zetu za kufanya.
Hatutaki kama tutahama tuende mbali na our area, tunataka tukue karibu, ili kwamba wakiandika watu hata jamii yetu yaandikwe pamoja ndani hapo. Hata mimi mwenyewe bado niko naweza fanya kazi.
Kuna watu wanakuja pale wanasema kwamba wanaeneza propaganda kwamba mashamba yote itachukuliwa, watu watatolewa wote. La sivyo, kwa sababu haya mambo yote ambayo wananchi wanataka, kama ni kazi, kama ni mambo na watu kutoka kwa mashamba, haya mambo yote inatakana ijadiliwe na yawekwe katika what we call CDA, Community Development Agreement, na bado hatujafanya hiyo. Hao watu wamezuia wananchi kuwa na mchakato ama kuwa na ile civic education na public participation ya kuchangia yale mambo ambayo wangetaka yaingie katika CDA. Kwa hivyo sisi tungesema kwamba tuko tayari kama wakazi wa Ikolomani kukaa chini na serikali, kukaa chini na kampuni ili tujadiliane jinsi ile rasilimali ambayo itatolewa hapa vile itatufaidi sisi kama wakazi wa Ikolomani na hasa sana watu wa Isulu na Bushangala. Alafu tujue pia national government inachukua share gani na county government inachukua gani. Up to now that discussion has not begun, and it's really disheartening to see our local leaders trying to brokerage in between mwananchi and the company. We would want to engage directly with the company so that we as wananchi, we as local people, can sit down and put our demands, which will be negotiated with the mining company and the government.
Watu wetu wasihamishwe kiholela. NEMA ifanye feasibility study mzuri, pia ule mwekezaji aje akutane na wananchi wa Ikolomani kupitia public participation, wakubaliane wenyewe stakeholders wenye mashamba na nini, but county tuna encourage walete technology mpya ya kumine bila kusukuma watu kwa mashamba zao, because mashamba hayako. Kuna mashamba wapi Kenya hii? Mashamba yako limited, so tukubaliane ya kwamba watu watavurusha kwa mashamba yao kiholela holela.
Mpaka watu wakae chini, wananchi wenyewe wakubaliane, kwa sababu mwenye shamba ana hati miliki, hawezi fukuza tu kwa shamba. Kama ni compensation, lazima kuwe na maneno vile wanakubaliana, but tunahimiza ya kwamba watumie mbinu mpya ya teknolojia mpya ya kuchimba madini yale kuliko kutoa watu kwa mashamba yao kiholela holela.